Yes, nilifurahi jana kuwa nanyi kwa somo zuri lililokuwa linasema ya kwamba tujifunze kusikiliza. Si ni kweli? Hilo somo ni refu. Yaani hata leo ningekuwa na topic nyingine. Kuna kitabu fulani huwa nakasoma cha mahusiano ya vijana. Chenyewe tu kanadili na mawasiliano tu. Kujifunza tu mawasiliano. Na kwa watu wa saikolojia hii skills ya kusikiliza wanaitumia sana kuliko nyingine. Kwa hiyo wapendwa, nawasihi na nawaomba ili tuweze kuendelea na kufanikiwa katika jamii na hasa kwa kanisa, tujifunze kusikilizana. Haleluya. Tutalijenga kanisa na tutaliponya kanisa na kutaleta heshima na maendeleo makubwa kabisa kwa kanisa. Kama hatutokuwa tukisikilizana, tutakuwa tu ni mwepesi wa kurespondi tu, kurespondi. Mtu hujamsikiliza chochote, unaashumu anafanya nini? Yaani unaashumu kwamba unaelewa, kumbe hauelewi. Hata kama unaelewa, jaribu kujifunza kusikiliza. Kusikiliza maneno ya Mungu, Biblia na roho ya unabii. Jaribu kusoma kwa bidii wewe mwenyewe pia, ili uweze kubarikiwa katika maisha yako. Maana kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 3 inasema wanaheri wao wanaowasikia, si ndio? Na kuyasoma maneno ya nini? Ya unabii wa kitabu hiki, kwa sababu wakati ukaribu. Kwa hiyo nilimaliza kwa pointi hii ya muhimu sana. Hakikisha si unasoma kudefend imani yako tu, lakini soma ama kusikia neno la Mungu na roho ya unabii kwa ajili ya kujenga wewe mwenyewe binafsi. Hilo ni jambo la msingi. Kama wewe utakuwa tu ukisoma kudefend imani, kile unachokiamini, kwa mfano mavazi, kuna wengine hapa mnatumia sana roho ya unabii juu ya nini? Ya mavazi, wengine chakula, wengine sijui nini, wengine kusuka nywele, yaani unashika tu pale, wengine mwanamke asubiri ama mwanamke ahubiri, yaani unashikilia tu hapo kwa kudefend, lakini hujaingia kiundani na hujamsikiliza mwingine anataka nini, una defend tu imani yako. Ni muhimu ukajifunza kwa lengo la kuweza kufanyia matengenezo wewe mwenyewe, kuongoa wewe mwenyewe katika maisha yako. Somo la leo nimependa tuweze kujifunza juu ya nabii. Kama ambavyo tumesema hii wiki ni wiki ya unabii, roho ya unabii. Na jana nilisema roho ya unabii ni ofisi. Yaani hizi imani zote za msingi za kanisa hazina ofisi, ila hii ya roho ya unabii ni ofisi. Na in fact mafundisho mengine yote yanajengwa kwenye roho ya unabii. Maana yenyewe yani ni Mungu anazungumza na kanisa lake. Wapendwa, mnanisikiza vizuri? Yaani ni Mungu anamteua mjumbe wake, anazungumza naye, anampa maneno, alafu huyu mjumbe anaenda kuzungumza na watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ni ofisi ya Mungu mwenyewe. Na tumeona jana ndiyo ambayo inalijenga kanisa la masalio. Ndiyo inajenga kanisa la masalio. Maana hii roho ya unabii inatusaidia kwa kutupatia mashauri mbalimbali na tafsiri sahihi ya kila kinachoendelea katika sayari ya dunia. Yaani bila kuwa na roho ya unabii tusingekuwa nayo. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kungekuwa na machafuko. Wewe angalia tu kule nje kulivyo. Angalia tu huko nje.
Kutoa mashauri mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Ikiwemo ya mziki, ikiwemo ya ulaji, ikiwemo ya unabii, matukio ya siku za mwisho, ikiwemo matengenezo ya kila namna ambayo tutaweza kujifunza kwa hizi siku zilizobaki. Na haitakuwa mwisho huu tu, mimi nagusagusa tu, tutakuwa tukiendelea kujifunza wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako uweze kuwa Mberoya. Nabii kama ambavyo nimesema ni mjumbe wa nani? Ni mjumbe wa Mungu ambaye huzungumza naye ili kulifikishia na kutufikishia sisi wajumbe wake ule ujumbe wa kinabii ambao Mungu anautaka kanisa lake, watu wake waweze kuusikia. Tunaweza tukasoma Hesabu 12 ambayo jana tuliisoma, alafu taenda Hesabu Amos 3 mstari wa 7. Nimesema Hesabu ngapi?
12.
Kama nitapata msomaji nitafurahi sana. Mstari wa 6. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika nini?
Maono.
Maono. Nitasema naye katika nini?
Ndoto.
Ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu. Mungu anasema mstari wa 8, yeye atazungumza naye. Unajua Musa alipata upendeleo, alizungumza na Mungu moja kwa moja. Haleluya. Moja kwa moja. In fact hata leo unajua Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu ukiwa unatafakari. Haleluya. Yes. Kwa hivyo nabii ni mtu maalum sana. Amepewa ujumbe kwa ajili ya kanisa kulijenga. Anaweza kutoa maonyo. Anatoa maonyo. Anakemea kabisa. Lakini mwisho huwa anaponya. Ana ujumbe wa kuponya. Hiyo ndio ambayo tutaiona leo. Tufungue Amos 3 na aya ile ya ngapi? Ya 7. Unajua nimempenda Amos. Ukisoma historia yake hakuwa katika ile tuseme chama cha manabii katika Israeli. Yeye alikuwa kwenye ile ufalme ule wa kusini. Lakini Mungu alimuita kuhudumu katika ufalme ule wa kaskazini. Unajua Israeli iligawanyika pande ngapi? Mbili. Na hii Yuda ilikuwa na kabila ngapi? Mbili. Alafu zile zingine zilikuwa kule ule ufalme wa kaskazini. Lakini huyu hakuwa kwenye ile jumuiya akitambulika kama yeye ile chama sema Walawi. Yeye alikuwa tu ni mkulima, mtu wa kawaida, lakini Mungu alimuita. Na Biblia inasema maneno haya. Nimesema Amos ngapi?
3:7.
3:7. Kama msomaji yupo unaweza kuisoma iweze kuiandika pale, lakini nilitaka hiyo tujifunze, tuisome pia. Amos 3 ngapi?
7.
7.
Endelea, endelea.
Amos 3:7 nasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bwana asifiwe sana. Mungu hatofanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri ngapi? Siri yake. Kwa hiyo anamchagua mtu wake special, na hii haijalishi sasa. Haijalishi unatokea wapi. Haijalishi uko katika mazingira gani. Kama jana tulipoona, tulimwona Musa alionekana ni kimya sana. Biblia inasema alikuwa ni mtu mpole kuliko wangapi? Wote duniani. Lakini wenzake walimdharau, Haruni na nani? Na Mariamu.
Mbinguni. Tena alikuwa sura ilikuwa imeharibiwa na rafiki yake aliyemtwanga na jiwe, pua yote ilikuwa na shida kabisa. Lakini huyu huyu ndiye Mungu alimwamini akasema, mimi wewe ndio nitakutumia. Bwana asifiwe sana. Nini Mungu anachoangalia? Mungu anachoangalia ni wewe, mahusiano yake na yeye. Ndio maana nimesema kabisa na ninarudia, hakikisha mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Hakikisha unachokisikia kinakujenga, unachokisoma kinakujenga, kinakuimarisha wewe, ili kikuandae kwa ajili ya nyakati hizi za mwisho. Maana kutafikia wakati itabidi wewe kama wewe usimame uambie wafalme wa dunia hii, hilo unalolifanya ni nini? Ni kosa. Umwambie mchungaji, hilo unalolifanya ni kosa. Na in fact manabii wote waliitwa kwa ajili ya kuonya. Kuonya viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, kuionya jamii, na walikuwa wazi kile Mungu ambacho anawaelekeza kufanya wanafanya, lakini mwisho wana ujumbe wa rehema. Wanakwambia hili umekosea, lakini tengeneza mambo yako utapata kupona. Bwana asifiwe sana. Ndipo mimi, unajua hapo ndipo mimi nimempenda Mungu zaidi kuliko vitu vyote. Hapo ndipo nimempenda Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu ameweka hii hao manabii ili waweze kutusaidia. Na nabii kimsingi yoyote yule anaye, siku hizi kuna manabii wengi. Siku hizi kuna manabii wengi. Wako wengi, wengi, sijasikia pengine na kanisani wako wanaojiita manabii. Sijui kama kanisani sina waka sana, lakini huko duniani kila siku wanajiita manabii, manabii na mitume. Lakini kuna vipimo vya kuangalia hawa manabii. Hawa manabii. Hebu tusome Isaya 8 aya 20. Isaya 8 aya 20. Kuna vipimo vya kuangalia kwa hawa manabii. Hilo ni fungu ambalo linajulikana sana na watu wengi. Kama umepata haraka haraka, wewe soma hapo
Isaya 8.
20.
Isaya 8:20 fungu linasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda.
Na waenende kwa sheria na nini?
Na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Waenende kwa sheria na nini wapendwa? Na ushuhuda. Ikiwa hawaendi sawasawa na neno hili, kwao hapana asubuhi.
Kuanzia mstari wa 17.
Yoeli 2 fungu la 28, Biblia inasema, na hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio.
32. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu, inatosha, tunataka tu idea. Kwa hivyo Mungu wetu bado anasema hata ile njiwa eti kwa kweli tunaamini kwa kweli hakuna unabii ambao pengine nabii mwingine atatokea atausema, si ndio? Ambao ile njiwa eti hajausema. Ila pia Mungu hajasema ya kwamba hatotokea nabii mwingine. Atakapotokea nabii mwingine tutampima kupitia neno la nani? Neno la nani? Hata hapa wewe ukisema ni nabii, kuna vipimo tutaviangalia. Viko tutaangalia kupitia neno la nani? La Mungu, na pia roho ya nini? Lakini ya kwanza itakuwa nini? Jana niliwaambia Biblia ndio inapaswa kuwa ya kwanza, alafu roho ya unabii inapaswa kuwa ya nini? Ya pili. Sasa lazima ubalance, usije ukainua sana roho ya unabii ukamsahau wapi? Biblia. Lazima uwe na self control na Bwana atakubarikia katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo wapo manabii wengi ambao Mungu amewatumia katika vizazi vyote, na jumbe zao zilikuwa kwa viongozi na wale wote wanaoongoza waepukane na uovu. Waepukane na uovu. Na Bwana mara nyingi alikuwa hafurahii uovu na hata sasa hafurahii uovu. Naomba tusome Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Mungu anaghadhibika na kila kinachoendelea katika sayari ya dunia. Kuna kila aina ya uovu unaoendelea hapa duniani. Kila aina ya uchafu. Sasa wasipokuwepo wale ambao wamewekwa kulionya kanisa, kuzungumza kwa niaba ya Mungu, haya maovu yataendelea, na Bwana anaghadhibika kwa haya yanayoendelea. Hem, soma kidogo hapo.
Warumi sura ya kwanza fungu la 18, Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingayo kweli kwa uovu.
Waipingao kweli kwa nini?
Kwa uovu.
Kwa uovu. Hebu ngoja tu, simama tu hapo. Unajua siku hizi shetani alianza Edeni, ameamua uongo uwe nini? Kweli, na kweli iwe nini? Yaani amefanya vice versa. Kwa mfano, tunapozungumza juu ya uumbaji wa mwanadamu, si wengi mnafundishwa darasani mwanadamu alitokana na nani? Na nyani. Na maswali mkiulizwa mnaandika mnajibu hivyo. Hata mimi nilijibu hivyo darasani kwenye historia. Lakini je, hilo ni kweli? Sio kweli. Kwa kanuni ya uimbaji sio kweli. Haya, Mungu alimuumba katika ndoa, aliumba mwanamke na nani? Na mwanaume. Lakini leo ukisoma hiyo Warumi inasema watu wa duniani wameamua mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanaume na mwanaume wanafanya nini? Wanaoana. Na wapo walio wanaojiita manabii wanakubali hiyo. Lakini wale wenye ujumbe wa neno la Mungu, waliopokea unabii wa Mungu, wanayakemea haya yote. Bwana asifiwe sana. Wanayakemea ili kulisafisha kanisa la Mungu, tena kwa roho ya upole. Bwana asifiwe sana. Yes, kwa mfano leo haya kwenye majira tunaambiwa na tumeaminishwa kwa tunaelewa vizuri. Siku inaanza saa ngapi? Sema tu kweli ule unajua kwa duniani. Saa 6 ngapi? Usiku. Na wako wengine huwa tunasherehekea saa 6 ngapi? Usiku. Lakini Biblia inasemaje juu ya uumbaji? Sijui. Kwa hiyo unaona shetani jinsi ambavyo anaudanganya huu ulimwengu. Hivi karibuni mimi si ni juma hii weekend kuna mtu mmoja Amesaidia watu kuona kwamba wanaweza kufanya lolote katika hii sayari ya dunia. Akisema human has no what? No limitation. Lakini ni kweli mwanadamu hana limitation? That is a human philosophy. Humanistic philosophy. I can, not God can do. Sio kwamba Mungu naweza yote katika yeye anitiaye, lakini wao wanasema mimi kwamba sina limitation. Ni kweli huna limitation? Unaweza kuzuia kufa wewe? Si ndio maana wanatuaminisha kwamba mwanadamu akifa anaenda wapi? Anaenda mbinguni. Na hiyo imeendelea katika vichwa vya wanadamu siku hizi. Hata unaweza kuwakuta vijana kwenye mitandao ya kijamii, Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema wapi? Peponi. Lakini je, hili ni fundisho la kibiblia? Hapana, sio la kibiblia, ni la uongo, ni la uongo. Kwa hivyo Mungu amewaweka watumishi wake, ameweka ujumbe wake ili kuleta matengenezo, walete matengenezo, wakemee maovu yanayoendelea, haki ambazo hazitendeki kwa watu, waseme wazi na ukweli pasipo kuogopa, wakitumia hekima ya Mungu. Sasa kwa sababu manabii hawa wamezungumza, wametupatia ujumbe, wametupatia jumbe, na sisi tunahubiri huu unabii. Jamani, mnanielewa vizuri? Kila aliye Mkristo sasa ana wajibu wa kuhubiri huu ujumbe wa unabii. Tena uhubiri, fundisha, tumia mbinu zote hizo sahihi, fundisha, usiogope, na Bwana hatokuacha, atakupigania, atakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niseme hivi, aina za jumbe ambazo walizileta hawa manabii wetu, jumbe wa matengenezo ya mtu binafsi na viongozi na taifa. Kama ujumbe ule haujaanza kuleta matengenezo ya kwako binafsi, ya taifa, ya viongozi, then huo sio ujumbe wa kinabii. Lazima ulete matengenezo. Ujumbe wa matengenezo ya taifa, nimezungumza hiyo tena, narudia tena. Ujumbe wa afya, kama mashauri watu wale vizuri, wale kwa kutumia kanuni za afya. Watu wanakula ovyo, wanakula ovyo kwa kweli, wengi hatujui kula, watu wanakula visivyo vyakula, wanakula kila kitu, na ndio maana tunakufa, afya zetu zimekuwa ni mbaya. Lakini Bwana ameleta pia mashauri ya ujumbe wa afya. Hayo mafungu mnayafahamu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza ya pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Yote. Mnafahamu hizi jumbe zote. Ujumbe wa maadili. Maadili yamemomonyoka katika jamii. Mambo sio mazuri, by the way. Sio mazuri. Maadili yameharibika kabisa. Kabisa, anasema yameharibika. Lakini nani atalionya? Ataonya? Nani atafundisha? Ni mimi na wewe tuliopewa huu ujumbe. Mimi na wewe. Na wakati fulani niliwaambia mimi nauzaga vitabu kidogo. Na nafikiri na testimony hizo nyingi sana. Sikuwa naamini. Lakini nikaamini, maana nilikuwa naambiwa bwana, huku siku hizi kwa wenzetu hakuna Mungu kufundishwa kwenye shule. Huku siku hizi hata watoto wanafundishwa juu ya mapenzi hata ya jinsia moja. Sikuwa naamini. Lakini nilishuhudia mwenyewe kwa macho yangu kuwa ni nini? Ni kweli. Siku moja ninauza kitabu, naenda kuuza kitabu, nilikutana na kitendo kimoja cha mtoto mdogo akinionyesha jinsi wanavyofanya. Mama yake mzazi anajaribu kumkataza, acha, acha, no, no, no. Mtoto anasema mimi na anaendelea tu kuonyesha vile wanavyofanya, wanaofundishwa kule shuleni. Maadili yamepotea na mzazi hana mamlaka kwa huyu mtoto.
Wanaupuuzia. Tufanyeje? Tutumie roho ya upendo kuwafundisha hawa watu, kuwasaidia ili waweze kuenenda na maadili yale yanayohitajika. Usiwalazimishe. Mimi kuna siku nilikuta ila mavazi ilikuwa na ubiri. Nilipangwa kuhubiri kanisa moja. Sasa hiyo ndio mimi ndio nilikuwa mhubiri, na hiyo ndio wakati wa sama. Kwanza baraka. Na huko kanisani. Na anayenitafsiria ni binti.
Sawa.
Na ilikuwa ndio nafikiri ndio mwaka wangu wa pili naenda kuuza vitabu. Sasa kile kilichotokea, yule binti zile nguo alizovaa kwa kijana wa Kiafrika, mimi mwenyewe na ni mchungaji, nikasema jamani, leo nimeletewa majaribu, majaribu tena makubwa. Lakini baadaye nikaelewa, oh, kwa sababu hii ndio kacha yenu. Nikamwomba Mungu anisaidie, nikahubiri, na yeye ndio alikuwa anatafsiri, nikahubiri, nikahubiri, nikatoa na wito, nikahubiri, nikahubiri, nikamaliza, nikafunga, nikaondoka. Sikuwa na time nao tena. Nikajua hii ni kacha yao. Kwa hiyo sikutaka tena kufanya nini? Kwa hukumu. Nikawaacha. Bwana anataka tuweze kupeleka ujumbe huu ambao ndizo jumbe ambazo kanisa limepewa. Kwa hiyo jumbe zilikuwa na maonyo, zilikuwa na upendo, zimejaa upendo, watu kuweza kuokolewa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 na mstari wa 9, kwa sababu Bwana afurahii hata mtu mmoja afanye nini? Apotee. Anataka watu waweze kuokolewa. Anataka watu waweze kuokolewa, wasiweze kupotea. Tunaye mfano mzuri ambao nilitangulia kumsema Amosi, tulimsoma. Amosi aliitwa, yeye alikuwa ni nabii mdogo sana katika Israeli na Yuda. Alihubiri ujumbe wa maonyo na mashauri na ujumbe wa rehema. Yeye alikuwa anatokea Yuda, lakini alienda kuhubiri wapi? Israeli. Na Israeli waliasi. Na hii ni kwa sababu pia kuchangamana na mataifa jirani, wa Asiria, wa Amoni, Moabu. Wakaanza kuwa wanaabudu miungu, wanamwacha Mungu. Hata wanaogopa kwenda kuzini Yerusalemu, kwenda kufanya nini? Kwenda kuabudu kwa Mungu mtakatifu wa Israeli. Wakaanza kutengenezea miungu yao ikiwemo ya ndama na kuanza kuiabudu. Bwana hakuwa anafurahia mambo hayo. Lakini Bwana aliweza kumtumia Amosi na Hosea na manabii wengine wadogo ili kuweza kulionya taifa hili. Bwana asifiwe sana. Na pamoja na hayo hakuweza tu kuwaonya, aliwapatia na ujumbe wa rehema, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Sasa naomba unisikilize. Tujifunze kuwapenda wadhambi. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuwapenda watu wanaokosea, kwa sababu ukiwachukia hauwezi kuwahubiria. Ukiwachukia hauwezi kuchangamana nao, hauwezi, hautoweza. Na hili nalisema wazi, ukumbuke tu hili kanisa la Mungu, pamoja na kwamba tuna ujumbe huu wa aina tofauti na mashauri haya, hili kanisa la Mungu ni hospitali, wapendwa. Bwana asifiwe. Ni la wadhambi. Wagonjwa watakuja hapa, watakuja na vimini sketi vyao, watakuja wengine ni walevi, watakuja makahaba hapa. Kama hata kuwepo mtu mmoja mwenye roho ya upendo ya kutaka kuwasikiliza shida zao vizuri kabisa, wataondoka, wataondoka. Ndio maana hata Amos pamoja na kuonya hili taifa alikuwa na ujumbe wa rehema. Naomba tusome hayo mafungu machache hapo napoenda kumalizia tu jioni hii, alafu tuende tukapumzike, tukutane kama Mungu akijalia kesho. Amos 5 mstari wa 4 na Ezekieli 33 mstari wa 11.
5.
4.
Amosi 5 fungu la 4, Biblia inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana anataka tuweze kumtafuta. Lakini sio hivyo tu, unajua Mungu naye anatutafuta sisi. Hiyo pointi nzuri sana. Yaani hata sasa Mungu ananitafuta mimi na wewe. Popote pale utakapokuwa, Mungu anakutafuta.
Amen.
Lakini anakuambia tu kwa upendo mzuri, ili kujenga mahusiano yako na mimi, nitafute uishi. Nichague mimi uishi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anawaambia viongozi wote wa kanisa na taifa na wananchi wote, nitafuteni muishi.
Amen.
Nitafuteni mimi kupitia Biblia na roho ya unabii muishi.
Amen.
Muyashikilie mausia yangu, maneno yangu. Anarudia, Magomeni, sikiliza maneno yangu. Sikiliza. Ukifanya hivyo, Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Bwana ataponya taifa. Bwana ataponya kanisa. Bwana ataponya viongozi wote. Bwana ataponya washiriki. Watakuwa ni kitu kimoja, wakitangaza habari njema ya ufalme wa watu.
Wa mbinguni.
Alafu wakionya, wakikaribia, wakifundisha, lakini mwisho wakiponya.
Amen.
Kama hautakuwa na ujumbe wa rehema, wewe ujumbe wako tu ni kukaribia. Huo sio ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa Mungu unakukemea, kukaribia na kuponya na kuokoa. Huo ndio ujumbe wa Mungu. Unaponya. Unaponya mambo manne. Unaponya mwili, unaponya akili, unaponya na roho, unaponya na kijamii.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la muhimu na la msingi katika maisha yetu. Mungu wetu ni upendo, amejaa upendo sana, na ndio maana kabla hata hajaiangamiza Ninawi pia alimtuma nani? Yona kuionya, lakini bado Yona, unajua hakutaka waokolewe, ila Bwana akasikia maombi yao. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa rehema.
Amen.
Hili ni udhihirisho wa upendo wake kwetu. Anatupenda, hataki tuangamie. Mungu tupatie nafasi ya kuungama na kuacha dhambi zetu. Hiyo Yona sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mungu aliwapatia ufalme wa kaskazini nafasi ya kumrejea yeye muumba wao. Tutasoma kwa wakati wako Amos sura ya 7 aya ile ya 8 na sura ya 5 aya 24. Mungu anatupa nafasi ya pili siku zote. Hata alimpatia Yuda nafasi ya kuungama. Ngoja nikwambie, yaani Mungu amekupa kitu kinaitwa uchaguzi, Free of choice, Ila bado hataki ufanye nini? Upotee. Bado anakutafuta. Yaani hata wewe, hata kama uko kwenye baa pale, bado anakutafuta. Ukiwa popote pale, Bwana bado anakutafuta.
Amen.
Anakutafuta. Ila anakuambia nitafute uweze kuishi. Mungu wetu daima anatutafuta, anatuona na kutembelea. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri Bwana asifiwe sana.
yake. Amen.
Bwana hatakuangamiza bila kupatia ujumbe wake. Wewe mwenyewe tu utachagua kufanya nini? Kupotea, ama utachagua kwenda kwa nani? Kwake yeye. Hivyo basi tuitumie nafasi hii vizuri kuziangalia kwa makini njia zetu. Je, zinampendeza Mungu? Hilo swali ambalo utalijibu wewe mwenyewe binafsi. Na jioni ya leo Bwana akubarikie.
Amen.
Bwana akuangazie uso wako.
Amen.
Aibarikie familia yako.
Watoto wako.